Sasa mimi kikweli hii kozi mimi nilisikia bara, na katika mtu wa mwanzo ambayo nilipoiona barua ya TFF nikaiandika kwenye grupu letu, kwa sababu bara walitaka vigezo vyao, walitaka lazima ufundishe timu ya wanawake, walitaka lazima uwe na timu ya walemavu, sijui ulikuwa wanataka lazima uwe na timu ya vijana. Sasa mimi ndio wa mwanzo ambapo niloituma kwenye grupu, nikamwandikia, nikaandika kwa TD, kutokana na vigezo hivi inaonekana Wazanzibari kozi haiwahusu. Yeye akanijibu. Baadhi ya walimu wenzangu ambao nilosoma nao kwenye diploma B wakasema, kwani mwalimu huoni kama pana diploma B? Nikamwambia bullet ya kwanza na ya pili ninachosema kwamba lazima uwe na vigezo hivi. Baada ya muda akaja TD Oscar. Shanifahamu, akaniuliza ujasiri huo umeupata wapi? Nikamjibu hivyo hivyo. Sawa. Licha hayo tulikuwa tumeapply kuomba ile kozi sisi. Sawa, tumeomba ile kozi, lakini kibaya zaidi hatujajibiwa. Sawa, na kama anasema kwamba hatuna vigezo, mimi ndo nilosoma diploma B Dar es Salaam. Sawa, na katika watu nilosoma nao yumo Abasi, yumo Hamadi yule KMC. Tumefahamiana sijui. Na katika mtu ambao katika grupu letu tulosoma kozi, siwezi kukwambia kama mtu wa mwanzo ambao nilojijua kama nimefaulu mimi. Kwa sababu mwalimu Kayutu tunamaliza mtihani wa uwanjani, wanamaliza watu, akanipa hongera uwanjani. Mimi naingia darasani kufunga kozi, mimi najijua nimefaulu. Halafu tumekuja tumeapply hii kozi. Leo unadanganya Wazanzibari, unasema kwamba sisi tuna vigezo. Kigezo hicho kigezo gani? Lakini kama nikirudi nyuma nikisema kwamba vile vigezo ambavyo walivyosema yeye kweli hatuna, kwa sababu sisi hatufundishi ligi kuu ya bara. Sisi tunafundisha ligi kuu ya Zanzibar. Kweli hatuna. Nasikia kwamba yuko Shavi. Shavi kisheria kama tunataka kufanya kwamba afanye kazi, bado kwenda kusoma kozi. Nimemaliza kusoma mimi ndo akasoma Matola. Sasa kigezo hicho kigezo gani kinatakiwa? Na sisi tulifika mpaka kwa rais, rais akamwambia kwamba rais akamtilia huko akamtolea huko. Sisi tukamwambia rais, sisi tumesoma. Rais wa nini shirikisho la soka la Zanzibar alituita ofisini kwake. Sisi tukamwambia na fomu za kuomba sisi mpaka leo tunazo. Sasa sijui TD anasema kwamba vigezo gani? Kwa sababu hichi kwamba unataka kufanya sasa, sisi walimu ambao tunasema kwamba tumesoma diploma B Zanzibar, ambao tuna timu za watu, ukisema tuna vigezo, mimi nitajua kwamba mimi sikupasi na mimi sikurejea mtihani wa uwanjani wala darasani.
Vigezo wanavyosema wao ni kuwa umefundisha ligi kuu Premier ambayo yoyote, kwa sababu tumewakuta makocha kutoka nchi tofauti, sio Tanzania tu, kuna Rwanda, kuna Zambia, Zimbabwe walikuwepo. Labda nyinyi vigezo hivyo mlivyovikutana navyo na wanavyosema wao vina tofauti gani?
Nikuulize wewe mwandishi wa habari, mimi unanijua? Mimi nafundisha timu gani? Malindi. Malindi iko daraja la ngapi? Sasa sisi tunataka ligi kuu. Kigezo gani chengine unachotaka? Sifundishi daraja la pili hivyo mimi. Na timu yangu inaongoza ligi na nimekuomba.
Mabadiliko
Nimeapply kuomba kwamba nataka kozi, sio mimi, kuna mwingine anaitwa Hasani anafundisha ligi kuu timu yake nini Kundemba, kuna mwingine anafundisha uhamiaji.
namba nafasi yake amechukuliwa mchezaji aliyevaa jezi namba 24 Ezra Amos
Sio inatuathiri kitu gani? Inatuathiri kwa sababu sisi lengo letu ni kusoma ili tuende mbele.
kwenda nje. Jezi nambari 22 nafasi yake ikichukuliwa na Ahmed Isaka Haji
Sawa. Na kama ingekuwa hatukuleta majina, ingekuwa hatukupply kwamba tunataka kozi, hapo kweli. Sasa kwa sababu ukisema kwamba hatuna vigezo, kwamba sisi tumeidanganya mpaka shirikisho letu kwamba sisi kule bara tumefeli. Mmoja hapo narejea kwa mmoja hapo, mimi ndo nilomaliza, mimi sikurejea mitihani yote na mwalimu alinipa hongera mimi uwanjani. Kwa hiyo mimi najijua nina diploma B na nafundisha ligi, timu ya ligi kuu Malindi. Hii tunajidanganya tu kwa sababu yeye kama tampini au wao wamekamata mpini. Kwa sababu tukisema sana tutaambiwa tunaenda kwenye siasa. Na si wengine CCM. Tukisema sana tutaingia kwenye siasa. Lakini kama walimu wa Zanzibar hichi kitu kimetuma sana. Kama walimu wa Zanzibar hichi kitu kimetuma. Na kwa sababu tumeomba. Ingekuwa tukuomba nini? Kuna wengine kama Omari pia wameomba. Huyo Shavi kaomba na mwenzie anaitwa Omari. Kwa nini asingizwe vile vile? Unasema kwamba kuna watu kutoka Rwanda, usumachukua. Sasa aibu iliyokuweko kwamba umewachukua Rwanda, Wazanzibari kukuwachukua.
Mipango gani labda na misimamo gani makocha wa Zanzibar ambao wameomba na wamejibu?
Sisi kwa sababu kusoma ni sisi wenyewe.
Kama FA yetu watatuletea kozi, sisi tuko tayari kutoa pesa kwenda kusoma. Sio shani bana. So kama mwalimu jiendeleze usome. Nimeanza chini mpaka nimefika kwenye B. Kwa hiyo nilikuwa nataka kumaliza A.